Mwanzo ulilalamika kukosekana kwa Chama huenda ameharibu mipango yako. Matokeo haya yanawezekana ni sababu ya kukosekana kwa Clatous Chama.
Hayo itakuwa ni mawazo yako tu, lakini mimi naamini kwamba kikosi cha Simba ni kikosi kipana. Kwa hiyo anapokosekana mtu mwingine, mtu mwingine anachukua nafasi yake, kama vile ambavyo leo hatukucheza pungufu, tumecheza 11 kwa sababu wachezaji wa Simba wapo wa kutosha. Kwa hiyo sioni kama itakuwa ni sababu sisi kupata matokeo. Haya ni matokeo ya mpira, tumepata sare leo. Singida ni timu nzuri, kwa hiyo huwezi kusema kwamba tulikuja hapa kuchukua point, tulikuja hapa kushindana, na mwisho yote matokeo ya kushindana ndio yale.
Mwalimu ya ukabaji kwa maana Jonas Mkude, Kanuti pamoja na Mzamiru, timu ikawa haiflow mpaka pale ukaamua kumuingiza Peter Banda. Ulifikiria nini kuanzisha wale viungo wote watatu?
Hiyo ni sehemu ya mpira tu, kila mechi na game plan yake. Kwa hiyo ilikuwa ni game plan ya kwanza ya midfielders wale, ilipoona kwamba kufanya unakwenda kwenye plan B. Huo ndio mpira ulivyo.
Ililipa?
Wewe ulionaje?
Mimi naona ikulipa.
Basi sawa, pole sana.
Kocha, kwa upande wa sababu ambao umefanya kwa Habibu Kiombo, kitu gani pengine ulikuwa umetarget na kile ambacho ulikuwa umekilenga ulikipata?
Kwanza nataka niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, wachezaji wote wanaokuja wanakuja kwenye line up, wachezaji 20 ni wachezaji wa mechi. Mimi nawashangaa nyinyi mnaposhangaa mchezaji mwingine kuingiza mwingine kutolewa. Hamwatendei haki wale wachezaji wale. Unapokuja kwenye kucheza unakuwa na wachezaji 20, 11 wanaanza, 9 wako kwenye substitutes. Kwa hiyo linapotokea lolote la kufanya mabadiliko, unabadili kutokana na ile hali iliyoko. Kwa hiyo si kwa sababu fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi. No, inaangalia jinsi ilivyokuwa. Nataka hivi ifike hapa, haikufika. Nani ataingia kufanya vile? Unachukua ambaye yuko nje na ni mchezaji anaingia. Sasa ni hiyo tu.
Kwa hiyo kile ambacho ulikitaka kwa Kiombo kimepatikana, kwa sababu nilifanya sababu na pengine.
Mimi ndio mwalimu, nilichokipata nakijua. Kwenye mpira kuna mapungufu na kuna mazuri. Kuna mazuri yamefanyika, mimi kama mwalimu na technical bench yangu tumeyaona, na kuna mapungufu ambayo yalitokea tumeyaona. Tuende kufanya kazi kwenye viwanja vya mazoezi.
Mwalimu, samahani, ni Mtanzania. Kipindi cha kwanza tunaona kama wale wa Brazil Singida Big Star walishika mchezo nao la katikati. Una nini cha kusema juu ya wachezaji ambao wanacheza nao katikati kwa maana ya Bruno na Saidi Hamisi Ndemla?
Ndio. Siwezi kuwasemea wao na mwalimu wao na technical bench lao.
Naam.
Mwalimu wao na technical bench ndio watawasemea. Nasemea timu yangu.
Mbinu gani ulitumia? Kwa sababu kipindi cha kwanza kweli kilishikwa katika eneo la kiungo, kipindi cha pili ukabadilika.
Ndio mpira. Game plan yangu ya kwanza haikufanya vizuri, tukakuja second half tukabadilika. Nyinyi mliona kabisa kuna vitu vilibadilika na mpira ukabadilika. That's the football. Unakwenda kwenye game na game plan yako unategemea itakuwa hivi, halafu haikuwa hivi. Kama mwalimu inabidi uumize kichwa.
Sasa umeshajua sasa namna ya kucheza bila Chama kwenye mechi zinazofuata, kwa sababu tulikosa ubunifu eneo la mwisho kipindi cha pili.
Mimi ninachosema kitu kimoja, hatukucheza pungufu. Hatukucheza 10, tulicheza 11.
Naam.
Simba ina wachezaji wa kutosha. Kwa hiyo waliocheza wachezaji wa Simba na walistahili kucheza na wamefanya vizuri.
Wito wako kwa mashabiki, umefanikiwa kuchuma alama moja mwalimu.
Sasa sisi football tumepata alama moja, ndio sehemu ya mpira. Tukubaliane, haya ni mashindano na ligi hii ni ngumu, haina ya kumdharau mtu yoyote. Kila mmoja anashindana kutafuta nafasi. Tumeshindana, tumepata alama moja, tunajipanga na mchezo ujao.
Matokeo hayo nafikiri yanaongeza pressure
Mwalimu ulianza na
Pressure ya nini sasa?
ya matokeo alama.
Mwalimu ulianza na viungo watatu katikati, baadaye ukamtoa Mkude na kumuingiza Peter Banda.
Ndio.
Unafikiri hii sabu ilikuwa inaashiria kitu gani?
Sasa nafikiri siku nyingine njooni kwenye viwanja vya mazoezi ili uone hapa game plan yangu mapema. Maana sasa inabidi nikufundishe wewe tena. Ile ni plan yangu mimi na technical bench yangu. Ikiwa hivi tutafanya hivi, ikiwa hivi tutafanya hivi, haikuwa hivi tutafanya hivi. Ndio ilivyokuwa. Sasa kitaka kila mmoja, kwani ulimtoa huyu, ukamuingiza huyu, ukafanya hivi,
Kocha, tumalize.
Mwalimu, neno la mwisho, mmekutana na tough game mkiwa Singida, mmeondoka na pointi moja.
utanichosha. Yeah. Ndio.
Mchezo ambao unafuata tarehe 12, wachezaji wana siku kama mbili za kupumzika kuelekea mchezo wenu wa Jumamosi dhidi ya Ihefu. Nini ambacho unawaandaa wachezaji wako kuelekea mchezo wenu dhidi ya Ihefu?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa kwamba ratiba iko very tight, lakini lazima tucheze kwa sababu tayari ipo. Tulikuwa tunajua tutajua kucheza tarehe 9 Singida, tarehe 12 tutacheza Dar es Salaam, tarehe 16 tutacheza Dar es Salaam, tarehe 19 tutacheza Dar es Salaam, tarehe 23 tutacheza Dar es Salaam, tarehe 27 tutaenda kucheza Moshi. Kwa hiyo ratiba iko hivyo. Kwa hiyo tunaijua. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tutaendelea kufanya, madaktari wangu, timu yangu ya madaktari itaendelea kufanya wale ambao wamepata majeruhi. Kama umeona mchezaji wangu nimemuingiza second half, lakini pia amepata majeruhi, ametoka Banda, sijui majeruhi yake atakuwa kubwa kiasi gani. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tutajipanga. Ni kweli ratiba iko very tight, lakini lazima tucheze. Tutakwenda kujipanga, tutacheza na mechi nyingine ya tarehe 12.
Shukrani sana.
Asante sana, mbarikiwe sana.
Amina.